Elia na mambo amekuwa poa sana. Ehe. Hapo vipi?
Ndio.
Hapo uko sawa?
Tuko sawa.
Mambo mazuri?
Kabisa.
Eti eh?
Tuko na platform hapa. Lazima kila kitu kiwe poa.
Sasa naomba nikwambie hivi, kwanza kabisa kitu ambacho tunataka kufahamu, unaweza ukawa unajiuliza ni wapi ambapo maokoto yanapatikana. Januari kama hii tunaenda kuimaliza, tukiwa tunamaliza Januari kuna watu ambao watakuwa wanaondoka na pesa zao, ndugu yangu.
Ya kabisa kabisa.
Naomba nikwambie hivi, unaweza ukawa unajiuliza haya mapesa ama haya maokoto watu wanatoa wapi? Naomba nikwambie hivi, ligi tajiri na ya kibabe nchini Tanzania, EA Radio Fantasy League inakupa nafasi ya kuwa mshindi wa maokoto, kwani shilingi 600,000 inatolewa kwa washindi kila mwezi, shilingi 450,000 kwa mshindi wa kwanza mwezi, shilingi 100,000 kwa mshindi wa pili wa mwezi na shilingi 50,000 kwa mshindi wa tatu wa mwezi.
Aha. Okay. Ndio.
Kucheza EA Radio Fantasy League sio zoezi gumu hata kidogo. Ili ushinde maokoto unatembelea www.fantasy.premierleague.com. Sawa eh?
Yes.
www.fantasy.premierleague.com, ujaze taarifa zako alafu upange kikosi chako ushindane na meneja zaidi ya 10,000 kwa kujiunga na code number ambayo ni RN0CU5, zote ni kwa herufi ndogo.
Okay.
EA Radio Fantasy League 2023-2024 inadhaminiwa na DStv Tanzania pamoja na Vodacom. Vigezo na masharti.
Kuzingatiwa.
Platform iko humu ndani eh?
Noma sana.
Yeah.
Yes, tumekusubiri kwa hamu sana.
Mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri? Oh yeah, that's really good.
Alhamdulillah, tuko fresh kabisa.
Mambo poa. Ah, mambo yanaenda. Au Januari yako imeanza vipi jamani?
Vibe kama liko chini
2024.
Vibe iko chini.
hivi.
Eh? Uko vizuri?
Vibe iko chini ama niko fresh. Yeah.
Hivi mwanaume atakiwa kukosa jeans ya rangi gani?
Nyeusi. Na nyeusi yenyewe sio na machata machata kwa sababu iwe plain kwa sababu tunazitumia kwenye t-shirt nyingi sana.
You play.
Oh yeah.
Okay.
Kwa hiyo jeans nyeusi ni mwokozi eti tunasema.
Na haifuliwagi. Hiyo unaifuta tu kidogo. Au vipi? Au nakosea ndugu yangu?
Mimi sitaki kuwa shahidi. Mimi kwangu sio, mimi kwangu tofauti.
Hii sasa hii ukivaa lazima ujulikane ulivaa kwa sababu ina
Ina vidudedude
Sema
yes, yeah.
inaonekana.
zinatokoa sana hizo.
Lakini nataka iwe nyeusi plain.
Yes, iwe plain kabisa.
Inavaliwa mara kwa mara.
Ngoja nikupe
Hiyo
Inataka ifuliwe baada ya miezi mingapi labda kwa mfano?
story.
bwana, mi sidhani kama kwangu ishaikuifua kwa sababu unavaga mara moja na nikirudi naiweka.
Nimependa. Unataka kunipa nini? Unataka kuniambiaje?
Kuna wapo ambao wanapiga tagi, yani moja t-shirt zinakuwa zinabadilika tu.
Ndio.
Lakini as long as ni nyeusi.
Yeah. Inavalika na kila kitu.
Yeah, inavalika na kila kitu. Kwangu mimi naweza nikazivaa, naweza nikavaa kama nina suruali. Mimi nina suruali nyingi sana nyeusi,
Yes.
Okay.
lakini si unajua na utaratibu wa kuzipunguza kidogo. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikavaa suruali moja ndani ya wiki mbili hivi na zaidi.
Oh yeah.
Lakini sio kwamba kila siku suruali hiyo. Yaani ikinikuta, yaani katika mzunguko wa kuvaa nguo ile siku ambayo imenikuta nataka nivae suruali nyeusi, ndo naitafuta iko wapi.
Oh yeah.
Kwenye zile ndo nachukua moja navaa. Yeah.
Hivi wakaka mnakuwa hamna stress sana katika swala la mavazi, au ni vazi lako lipi, nguo gani ya kwako ambayo ulinunua kwa thamani unasema hii nilitoboka kweli kweli?
Okay.
Actually nguo tunazovaa tu wanaume nadhani hazina gharama sana zaidi ya zile ambazo tuna design zile.
Yeah.
Zile bwana zinatukosti sana kwa sababu let's say nataka kufanya photoshoot.
Yeah.
Sitaki kufanya photoshoot kwa sababu tu ni photoshoot. Nataka nifanye photoshoot ambayo mtu akiona itamuencourage, mtu atatamani kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo inakugharimu, let's say mimi nilifanya photoshoot ya nguo tatu ilinigharimu milioni 1.
Okay.
Nguo tatu.
Ilikuwa katika ngoma gani au ilikuwa ni photoshoot ya kawaida?
Ilikuwa ni photoshoot ya kawaida lakini ilikuwa naenda kwenye EP yangu.
Oh yeah.
Si unaelewa? Lakini pia kwenye EP pia nguo zile ambazo nilitengeneza zilikuwa mbili. Mwanzoni ilikuwa photoshoot milioni 1 alafu nguo zilirudi. Lakini nguo nimebaki nazo ya uzinduzi wa EP yangu ilikuwa milioni 1.5.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo vitu vya kudesign inakuwa na gharama kuliko vile tunaingia kwa mwanetu J Modo pale tunaopoa hivyo ya.
Okay. Vya kwenda tu kutoa. Ndio.
Noma sana.
Safi sana bwana.
Wasanii mara nyingi tumekuwa tumeona mkijisifia sana kwenye swala la mavazi.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja kwa platform. Wewe umekuwa kama jina lako umekuwa ni platform najua kwenye maisha wengine pia.
Yeah. Yeah, sure.
Kuna zile nguo ambazo huwa tunavaa mara moja tunaacha.
Yeah.
So kufanya masuala ya give back to the community na nini. Hujawahi kufikiria kufanya hivyo?
Yeah. Mpaka kufikia mwaka jana nilikuwa na nguo nyingi sana.
Okay.
Niseme mwaka jana na waga mimi na kawaida.
Oh yeah.
Mimi nagawaga hizi nguo kwenye misikiti, sehemu ya vituo vyenye watu, uhitaji wa watu wa hizo nguo
Okay.
Okay.
waga natoa. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia ndo nimeanza tena. Kwa nimeanza ununuzi mwaka jana ndo zilitoka nguo.
Umeanza tena. So
Kwa hiyo mwaka huu ndo nimeanza tena kununua mpya.
okay.
Oh yeah.
Kwa hivyo ikifikia time nimeziona nyingi nazitoa tena.
Good.
Hiyo nzuri sana.
Yeah.
Mtu akimwongelea platform ama akisikia neno platform, akisikia kazi zako, ni kitu gani ambacho unatamani afahamu au wajue, ama kutana na wewe pop like platform.
Yeah. Anione ni mtu kama yeye tu, asinichukulie labda ni mtu ambaye Ni tofauti, yani yupo kwenye dunia nyingine. No, anichukulie kama yeye, kwa sababu akinichukulia kama yeye na imani pia anaweza akanitreat kama binadamu siku nikiwa nimekwama.
Oh yeah.
Yeah.
Kuchukuliwa kama wewe na kutreat vizuri, kwa sababu kuna hii issue ambayo inatokea kwamba ukiwa uko available sana, ukiwa unaenda kwenye shows watu wanakuwa hawashtuki tena na wewe kwamba platform tuko naye tu maskani chips pale fresh, lakini na wewe pia unataka kutengeneza hiyo.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa ni vipi unaweza kuweka mzani ukawa uko sawa sawa?
Okay. Okay, nilichokuwa nikimaanisha ni kwamba sio kwamba napatikana kila muda.
Yeah. Mhm.
Nilichokuwa namaanisha ni kwamba mimi actually huwezi ukaniona naenda club wala naenda wapi, kwa sababu mimi sio mtu wa hizo sehemu, so unaelewa?
Yeah.
Okay.
Uh-huh.
Ukiona nimeapia sehemu ujue basi nimeitwa ama nimepewa mwaliko.
Mhm.
Nilichokuwa namaanisha ni kwamba hata ile siku ambayo labda let's say hujawahi kumuona platform sehemu yoyote, lakini ukamuona kwa mara ya kwanza,
Okay.
Yeah.
yani isikupe mshtuko sana ukachukulia labda ni mtu mwingine, yani kwamba sio binadamu wa kawaida kama ulivyokuwa wewe. Hicho ndio nilichokuwa namaanisha kwamba mimi ni platform, kilichotofautisha tu ni kwamba mimi nipo kwenye sanaa, naonekana kwenye ma TV, na tofauti ni kwamba wewe huonekani kwenye TV, so unaelewa?
Mhm. Yeah. Mhm.
Lakini kiubinadamu wote tuko sawa. Nilichokuzidi ni kwamba tu mimi nimepata hiyo fame, kwa hiyo usinichukulie platform yule wa kwenye TV tukikutana hapo. Unaelewa?
Oh yeah.
Yes, nichukulie kama wewe unavyoishi au maisha, ili sikupe ule mshtuko zaidi.
Good.
Okay, kwenye huo umaarufu wa kuonekana kwenye TV
Yeah.
Uh-huh.
kuna vitu vingi vinatokea.
Yeah.
Unakwepaje viunzi bana, bebes na nini, DMs na vitu kama hizo?
Hivyo ni vitu vya kawaida.
Najua zinamiminika.
Yeah, ni vitu vya kawaida hususan kwangu mimi, hivyo ni vitu vya kawaida kwa sababu nadhani na mwaka wa 3 sasa hivi kwenye
Okay.
Okay.
industry.
Yeah.
Unaelewa?
Mhm.
Okay.
Kwa hiyo kila siku nakutana na DM mpya na watu ni wale wale, lakini inawezekana mwanzoni alikuwa na
Platform watu ni wale wale.
Ukiwa anamaanisha kwamba, ukiwa anamaanisha nini?
yeah. No, yani inamaanisha kwamba
Watu kwamba ashajua wote au?
no. Umeenda mbali sana. Nilichokuwa namaanisha ni kwamba
Yes.
Okay. Kaya kanyaga.
Amenishtua sana platform.
kwamba nishawajua wote. Hello.
Unafanya marudio.
Nilichokuwa namaanisha ni kwamba inawezekana awali hakuwa ananifuatilia, hakuwa
Yeah. Mhm.
Okay.
ananipa attention, lakini mimi nilikuwa namuona
Okay.
Okay.
kwamba huyu mtu fulani, si unaelewa, ama huyu mwanadada fulani, lakini awali alikuwa anachukulia tu labda mshikaji anajitafuta nini na nini hivyo, lakini labda sasa hivi ndo ameanza kunizingatia.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi mimi sasa hivi ndo naijua industry sasa, yani kwamba kwenye industry kuna huyu, kuna yule, kwenye wanawake kuna hawa, kuna wale, so unaelewa, that's why nikasema hivyo.
Yeah. Mhm.
Kwenye upande wa mashabiki ambao wanakuja DM ni wengi na ni tofauti tofauti, na ni kila mkoa na hata nje ya TZ pia, so unaelewa.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nishavichukulia kawaida kwa sababu sio vigeni kwangu.
Okay.
Yeah.
Sasa na ukasema huwezi kudate na mwanamke wa namna gani? Kati ya DMs zinazokuja Tanzania, nje ya Tanzania, unapozunguka unakutana nao, unajua jamani, nataka kudate na platform.
Yeah. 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 Mwingine anakuambia ni nataka nikuzalie.
Alafu hizo ndo nyingi hizo, sio?
Ndio nataka nifahamu labda platform akasema mimi katika maisha yangu mimi siwezi kufanya hivyo, la siwezi kudate na mwanamke namna hii.
Yeah. Sasa bwana ilivyo kwa nyumbani nyumbani hapa, wengi tunachukulia kwamba ambaye unamuona Instagram DM anajielezea hisia zake ni kwa sababu amekuona yeye ni platform pale, hakuwa
Yeah. Yeah. Sasa.
Okay.
anakujua ukiwa Suleiman, so unaelewa?
Mhm, mhm.
Lakini kuna zile za nje ambazo nazo zimekujua kwa sababu ni platform.
Baada ya kwa platform. Mhm.
Unachojiuliza ni kwamba pengine hakuweza kunitambua nikiwa Suleiman kwa sababu hanijui,
Ndio.
Okay.
atamfuatilia, atanifuatiliaje?
Mhm. Mhm.
So kwa hiyo kwa upande wangu mimi kidogo nimevipa distance kubwa kwamba bwana, mimi kinachokuja Instagram nachukulia kama tu watu wengine ambao wana support kazi, lakini na appreciate na naheshimu hisia zake kwa sababu ameongea kile kitu ambacho anakifeel.
Mhm. Yeah.
Japokuwa leo ikatokea nimeenda chini, akaja mwingine ataonyesha tena some love kwa huyo mwingine, so leo kwa hiyo mimi nachukulia ni vitu vya kupita na siviweki sana akilini.
Mhm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo ni wanawake ambao siwezi nikaenda nao sana. Yeah.
Ah, okay. Kwa hiyo tusitegemee kumuona huyo mtu huko mtandaoni kwamba ana date na platform.
Yeah.
No, yeah, that's really good.
Hapo hapo tuzungumzia maisha yako ambayo umewahi kuyapitia ya mahusiano. Umekuwa na mahusiano na Ruby, moja kati ya wanadada ambao wana sauti kali sana kwenye muziki, wanafanya vizuri of course. Sasa Nataka nifahamu kitu gani ambacho uliweza kujifunza na pengine kuna msanii ambaye kama wewe anachipukia na anakuja na umaarufu ule ule na kukutana na watu wale wale aweze kukiepuka.
Yeah. Yeah. Let me make it clear.
Yeah.
Okay?
Au vipi?
Yeah?
Kwanza namrespect sana Ruby because ameweza kuniaminisha pia kwa watu, kwa sababu kazi tulizozifanya zilikuwa ni kubwa na
Okay. Okay.
Hakika.
ziliweza kunipa nafasi pia kwa upande wangu, lakini hata yeye ziliweza kumfanya aonekane strong kwamba hata akikaa kimya lakini akaja na msanii mpya kitu
Yeah.
Naweza kawa kitu.
kikawa, yes, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo respect kwake, na hata kile kilichokuwa kikiendelea ilikuwa ni sehemu ya kumpush platform ili
Okay.
Okay.
aweze kusimama. Kwa hiyo yes, hakukuwa na kitu serious.
Kwa ni strategy fulani hivi. Kwani atatuambia basi?
Okay. Mbona
Ah. Platform atatuambia basi. Hatuambii mwenzangu.
uko mtaani wanasema kwamba wewe ndo ulikuwa, yani kwamba Ruby ndo alikuwa anategemea tagi lako.
Kweli.
Mtaani ndo wanasema hivi.
Hapana. Unajua mitaa haijui reality au hawajui kiundani.
Ndo wanataka wajue sasa hivi.
Mitaa inaona na kuamini kile ambacho wanakiona pale Insta
Yeah. Okay.
Yes.
ama wakakiona kwenye TV, labda mmeapia sehemu hivi, so unaelewa, wakaamini bwana, kumbe, so unaelewa, lakini hawajui background.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaaminisha mtaa sasa hivi kwamba bwana, ilikuwa ni sehemu ya kumsupport mwanenu platform ili aweze nadhani sikuweza kumwangusha kuanzia pale Vitamu, niliweza kuendelea na mwendelezo mzuri, na nadhani huko aliko pia yuko proud sana kuwa sehemu ya mimi yeah.
Anakuona. That's really good. Kuna wakati fulani New Generation mlikuwa mko moto.
Noma sana.
Yaani moto moto, hujakaa vizuri huku Dayo.
Noma sana. Noma sana.
Hujakaa nayo vizuri huku sijui kaachia nani sijui.
Ilikuwa noma sana.
Ukikaa huku
Yeah.
Yaani ilikuwa ni vurugu, ilikuwa ni vurugu.
Ilikuwa hatari sana.
Yes, lakini kama vile sasa mabrother wakakaa, wakalia chini, wakawaangalia, wakasema hawa madogo hawa.
Madogo wanakuja kutuletea.
Yeah.
Wenyewe wakakaza uzi.
Nadhani ma brother walipowini ni ule umoja tulivyotengana, ule umoja ulivyoanguka ndo brothers waliwini hapo.
Okay. Ni kitu gani kilitokea? Lakini kitu gani kilitokea? Lakini kweli kulikuwa kuna hiyo loophole ya mabrother kwamba okay, wacha tuwaachie hawa waende, lakini pia kumetokea hii comeback na bado mnaendelea, mnaonekana au mna struggle kufika katika ile nafasi ambayo mlikuwa hapo kidogo nyuma hivi.
Yeah. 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 Sure. Okay, kwa time ile pale mablaza walifanya sana. Na walifanya mitaa ikawa inahitaji tena kusikia vitu vipya kwenye masikio yao.
Okay.
Hakika.
Okay.
The time si tunaamua kupush vitu vyetu na kuwa na umoja, ni muda ulikuwa sahihi kwetu sisi. Sio kwamba ilikuwa ni ujanja kwamba sisi noma tumefanya hivi na hivi, hapana.
Okay.
Ilikuwa ni muda sahihi wa sisi kuishambulia game ya Bongo Flava.
Yes.
Yeah.
That's why hata wakubwa kipindi wanatoa ngoma, lakini mkubwa anatoa ngoma leo na mimi natoa ngoma leo, fulani anatoa ngoma kesho na hivyo hivyo.
Inaenda.
Back to back.
Yes, mpaka unajiuliza, "Ai bwana, madogo vipi?" Si unaelewa?
Ndio.
Yeah.
Lakini ilipokuja ile love sasa, tuseme love ipo, lakini inafikia hatua kwamba kila mtu sasa anataka kushika ile namba moja, kwamba okay, ndio tuna push, tuna support, lakini lazima atokee mtu ambaye atakuwa hivi au vipi, atakuwa on top.
Yeah. Okay.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hiyo nafasi ya kuitafuta on top ndo pale some love ilipungua, kila mtu anajiangalia yeye sasa. Sio ile unafanya kitu unafikiria, wewe mwanangu vipi leo
Okay.
Yeah.
tunaonana, sio unaelewa bwana, kuna jambo hili na hili, sio unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kwenye kutafuta ile namba ile ndo wakubwa nao sasa wakasema hapa hapa
Tunapita.
Tunapenya.
hapa hapa ndo tunaumiza.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo nafasi ilitokea.
Na bado mnaendelea kustruggle sasa, eh?
Lakini yes, yeah.
Kurudi sasa ile okay, mnahisi kama itakuwepo tena ama ndio yakimwagika
Na yeah. Sasa hivi sasa
Bye bye.
hayazoleki?
Imeisha hiyo.
I know, kwa tulipofikia sasa kila mtu aonyeshe ile real talent, kwa sababu sasa tunapopambania sasa hivi ni kwenye A-list.
Okay.
So unaelewa eh?
Hakika.
Yes, kwa hiyo ni kuonyesha kile kipaji chako na juhudi zako au vipi bana? Namna wewe unavyoendesha biashara yako ya muziki ndio itakufanya watu wakuone wewe mkubwa. Namna unavyotengeneza kazi zako ndio itakufanya watu wakuone wewe uko tofauti na fulani. Kwa hiyo mimi nipo kwenye kuitafuta A-list sasa hivi.
Oh yeah. Okay.
Oh.
Mawazo yangu, akili yangu mimi naiwaza East Africa, Africa pia kwa ujumla, kwa sababu mwakani nishafanya sana, nishaimbia sana East Africa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi akili yangu mimi naiwaza Africa.
Nifanye kitu gani ambacho kitakuwa tofauti, kiweze kupenya hadi Afrika. Tayari East Africa washanisikia. Kwa hiyo hizo ndio strategic ambazo zipo sasa hivi.
Very nice.
Yeah.
Very nice.
Yes, kwa maneno ambayo umeweza kuyazungumza kuhusiana na sehemu ambako nitafuta A-list, unaamini kwamba platform bado ni king wa new generation mpaka sasa hivi?
Yaani sio kwa mimi tu, ila hata ungemuuliza msanii mwingine wa generation kwamba yeye ni king, atakwambia yes.
Aha. Yeah.
Shela, kwa hiyo kwa nafasi yangu, kwa ugali wangu, of course.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Lazima ujikubali.
Kabisa kuna kitu ambacho umekiongea kuitafuta A-list.
Yeah.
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 Unajua ukishakuwa on top pale, yani namba 1, namba 2, namba 3, kuna vitu vinakuwa vingi sana, msongo wa mawazo unatokea, watu ambao walikuwa unawaamini wanaondoka.
Yeah. Yeah. Sure. Sana. Sana.
Yani kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea vya kudisappoint, na mengine unaweza kuwa uko A-list pale unapata pesa zako, unapiga show, yani unafurahi, lakini kuna wakati mwingine unapata huzuni ndani yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa umejiandaa vizuri kupambana navyo, kwa sababu ndio muda ambao utakupoteza labda stress nyingi, kuna yani vingi.
Kwanza okay. Yeah, ndo muda ambao utakuwa na lawama nyingi
Yeah, for sure.
Yani yes, ndio.
sana, unaelewa eh?
For sure.
Kwa sababu hivyo vitu naviona kwa ndugu yangu Omari pale alipo, unaelewa?
So stress ni nyingi.
Ndio, ni kweli. Ai, hakika.
Yeah, namuona
Struggle.
Pambana.
anapojaribu kwenda nao sawa, lakini still anaonekana bwana miayusho sasa hivi Omari, unaelewa?
Ndio.
Yeah.
Yeah, lakini ni kitu ambacho kiukweli watu nadhani watu ambao ma big fish wanaelewa, ambao wapo kwenye entertainment
Ni kweli. Yeah.
Okay.
wanaelewa kabisa kwamba mtu ukiwa kwenye level ile ya hot unakuwa vipi.
Yeah.
So unaelewa, kwa sababu ni level ambayo hata hii level ambayo tuko sisi hapa, niko mimi, ni level ambayo kama ningekuwa siishi nayo vizuri ningeweza kwenda chini pia, ningerudi nyuma kabisa.
For sure.
So unaelewa, lakini nashukuru, that's why kunakuwa kuna timu ambayo haikuogopi wewe msanii. Ujue ogopa kitu ambacho management inamuogopa msanii, hicho ni kitu kibaya
Oh, yeah.
For sure.
ambacho hawezi kumkosoa kwa chochote. Msanii atakachosema yote chochote wanaona yuko right.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ninachomshukuru Mungu, niko na watu ambao tunazinguana, yani naweza nikazingua na wakanizingua kweli.
Ndio.
So unaelewa?
Ukazinguana kwa ujumla. Yeah.
Nikaenda mstari akaniambia bwana unajisahau sana. Umeona tulipotoka ni hapa.
Yeah.
Kama unataka turudi huku fresh, sisi tuangalie shughuli zetu nyingine, so unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo anakukumbusha kwamba sisi pia tulioko hapa sio kwa sababu sisi tunataka fame au vipi. Tupo kwa sababu yako, lakini wewe ndio utatufanya sisi pia tule. Kwa hiyo ukizingua sasa hivi unatukatisha tamaa, hata ile nguvu ya kukupambania pia inakuwa ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo naamini hata hii timu ambayo niko na hata tukifika kwenye hiyo level ya A-list, naamini hakutakuwa na songo mbingo nyingi, watanisaidia kupunguza vitu.
Oh yeah. Good.
Japokuwa nahisi moto utakuwa ni mkubwa sana na pressures, yeah.
Yeah, for sure.
Hakika bwana, wakati unaandika bu, ni kitu gani ambacho ulikuwa unawaza?
Yeah.
Ama ni okay, sijui niweke vipi, lakini ni kitu gani ambacho ulikuwa unawaza?
Yeah.
Picha ambayo ilikuwa iko hapo mbele yako ni ipi wakati unaandika bu?
Nakumbuka tulitengeneza instrument mimi na Kukidadi, ilikuwa niifanye pale pale, lakini sikuweza kuifanya muda ule.
Okay. Okay.
Niliamua kuchukua instrument nikaenda nayo maskani. Nakumbuka sikuenda kulala kwangu siku hii.
Okay.